Alo Pastor Mackenzie. Niko mzima bwana. Uko namna gani huko chini? Huku heaven tuko sawa bwana, tuko sawa kabisa. Bwana, mimi nilikuja jana hata tumeonana na Yesu. Kumbe hiyo kitu ulikuwa unaniambia ilikuwa ya ukweli bwana. Bwana, mimi nilifast ilikuwa siku 27. Nilifast siku 27. Sasa vile nilikufa ilikuja kama nimeona Yesu direct. Hata yule Geoffrey tuko naye hapa bwana. Geoffrey amekuja tu juzi. Amekuja tu juzi. Hata sasa ndio ameenda kuonana na Yesu. Sasa siwaambie hao watu wengine mambo iko chonjo kabisa. Watu wa fast kabisa. Waambie wasikule kitu. Hata maji wasikunywe. Wakikufa watakuja direct, wataonana na Yesu. Wasikuse hata chakula hata kidogo. Waendelee kufast kabisa hata wakikonda ibaki mifupa wasishangae. Wakikufa watakuja direct. Hata Moses tuko naye hapa bwana. Moses ako hapa. Sasa wako hapa wanacheza kadi hapa. Pole pole tu. Hakuna kitu ya kufanya. Unajua huku juu bwana, hakuna mambo mengi bwana. Ni kurelax bwana. Sasa alafu nasikia Wakenya wakilalamika sana. Waambie wasishangae. Waambie wafast kabisa, wafast kabisa. Mtu asikuze chakula, wafast kabisa. Wakonde mpaka wakonde. Wakikuja huku wataonana na Yesu direct. Hawatagusa mtu mwingine kwanza kama hawajagusa Yesu. Sasa na wewe. Pastor Mackenzie, sasa na wewe utakuja lini? Ati ukuji? Kwani ulikuwa unatuambia tukuje sisi tu fast tukufe tukuje tuone Yesu na wewe ukuji? Sasa utabaki huko? Ati sasa mko kwa sherehe? Oh, aya. Oh, umeshikwa? Ati umeshikwa kwa sababu anasema ati ulikuwa umetuua. Hapana, waambie sisi tulifika kwa Yesu. Tuko kwa Yesu saa hii. Oh, ati wanasema lazima ukaekae huko ndani? Kwani mko na nani? Oh, mko na Pastor Ezekiel? Haya. Kwani pia Pastor Ezekiel ali nini? Oh, yule mwenye ulituchukua ukatupeleka kwake. Oh, alafu akaturudisha kwako. Nimekumbuka. Oh, mko naye huko ndani? Msalimie sana bwana. Mwambie sisi tuko tu huku bwana mbinguni. Alafu ambia watu waendelee kufast kabisa, wasikufe moyo. Wafast mpaka wakufe. Sawa sawa. Okay.